Natumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amewaasa vijana wa Kitanzania kuacha kukata tamaa katika kuyafikia mafanikio, kwani kwa kufanya hivyo watajikuta wakizidi kulaumu na kuendelea kuwa masikini. Dr. Reginald Mengi amesema hali ya kukata tamaa ni kujiweka katika hatari ya kudhoofika kimawazo na hatimaye kushindwa katika maisha. Dr. Mengi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa mgeni rasmi kwenye maonyesho ya bidhaa yaliyoandaliwa katika kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya Afrika yanayofikia kilele chake hapo kesho.
Ukishapoteza matumaini, itafika mahali utafanya mambo ambayo labda ungefanya, lakini unayafanya kwa sababu huna matumaini. Once you lose hope, you can do anything evil because there is nothing to live for. Ukishapoteza matumaini ya maisha, utafanya mambo ambayo mengine maovu kwa sababu hakuna la kupoteza. Kwa hiyo vijana wa Tanzania, vijana wa Afrika lazima waishi kwa matumaini. Kwa hiyo vijana, kama mnataka kujenga Afrika ambayo imeendelea, lazima muanze kusema kwamba we can, tunaweza. Lakini kusema tunaweza alafu unakwenda kulala, haiwezekani. Hey, mimi nitafanikiwa bwana, I can make it in life. Alafu unakwenda nyumbani kwake saa 4, saa 5 bado yuko kitandani. Vipi kijana, nachapa usingizi mzee. Nimechoka sana. Jana nilikuwa na disco, nimechoka sana. Sasa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo please, kusema naweza lazima kuambatana na kufanya kazi kwa bidii.
Awali, kabla ya kufunguliwa rasmi kwa maonyesho hayo, mada mbalimbali zilitolewa na wasomi walioalikwa katika ufunguzi huo, ambao walieleza kuwa chanzo cha migogoro ya Afrika kwa sasa ikiwemo Tanzania inasababishwa na kukosekana kwa elimu imara na upungufu wa rasilimali.
Leo sisi tuna rasilimali nyingi kama gesi. Bila akili gesi itatulipukia. Ndio maana ni muhimu sana kuwekeza katika elimu. Kwa hivyo, ili kujiandaa na kujiweka sawa kimapambano katika ulimwengu wa leo, mapambano ya kibiashara, mapambano ya kijamii, ni muhimu sana sisi kama Afrika tuwekeze katika elimu ili rasilimali tulizonazo tuweze kuzitumia kutusaidia sisi badala ya kutugombanisha kama ambavyo tumeanza kuona. Moja, ni lazima kabisa elimu yetu ya msingi lazima iwe ya wote, na tunasisitiza kwamba lazima tupanue wigo wa elimu ya msingi.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wameaswa kufuga mbwa kwa ajili ya ulinzi ili kukabiliana na uhalifu unaotokea mara kwa mara katika maeneo wanayoishi. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi Ali Lugendo, wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya mbwa wa kiraia kwa vijana 29 wa polisi jamii waliokuwa wakifanya katika kikosi cha mbwa na farasi kwa lengo la kuhamasisha vijana kujiajiri kwa kutumia mbwa.
Jamii naiomba ifuge mbwa ili kuimarisha ulinzi wa familia, wa ofisi, wa maeneo mbalimbali, na tuwatumie vijana hawa wahitimu kuwapa mbwa ili watoe huduma bora za ulinzi. Mafunzo haya yatakuwa yamewapatia ujuzi wa kuwezesha jamii yetu kuwa na mbwa bora.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha mbwa na farasi Tanzania, mrakibu mwandamizi wa polisi Eugene Manuel, amesema wanalazimika kuandaa mafunzo hayo kwa ajili ya kusaidiana na jamii katika kuimarisha ulinzi na usalama nchini Tanzania.
Tulianza hatua ya kwanza ya kuielimisha jamii umuhimu wa kutumia mbwa kwa ajili ya kujilinda hasa katika ngazi ya familia. Lakini pia tuligundua kwamba jamii nyingi, kwa wale ambao ni wachache wanaofuga mbwa, hawana uwezo wa kutoa mafunzo kwa mbwa wao, au mbwa wao hawana mafunzo kwa ajili ya kutoa ulinzi bora. Kwa hivyo tulikuwa na changamoto nyingine ya kuweza kuisaidia au kuiwezesha jamii iweze kupata mafunzo kwa ajili ya mbwa wao.
Tumalizie Kurasa kwa hili.
Taasisi ya Ustawi wa Jamii imeanza kushirikiana na wataalamu wa fani zinazofundishwa katika taasisi hiyo katika kutoa uzoefu kwa wanafunzi wa chuo hicho ili kupata uelewa wa hali ilivyo makazini. Utaratibu huo umeanzishwa na uongozi wa taasisi hiyo kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi katika siku ya kitaaluma ya taasisi ya ustawi wa jamii, ambapo wanafunzi hao wamekuwa wakipata fursa ya kuelewa hali ilivyo katika soko la ajira kwa sasa.
Elimu ni vitendo. Tunapoadhimisha au tunaposema tunaadhimisha, tunatoa tunajitoa kwenye udarasa. Elimu ambayo tunaipata darasani tunaiweka kwenye vitendo. Na ndio maana ukipita kwenye mabanda yetu pale utaona kuna vitabu, utaona kuna activity nyingine ambazo zinaendelea ambazo zina relate na kila department ya ambazo ndio hizo ambazo nimezizungumza ya social work, HR na industrial relation.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv ama ile ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.